Mheshimiwa Dan na wakaaji wote wa Wangei na wasalimia mjambo. Majina ni Pastor Elisha Murunga, nakaa tu hapa karibu na Mbuthia. Swali langu ningetaka kuuliza mheshimiwa, hii barabara inatoka hapa ikiteremka Mbuthia, kuna watu wanafanya biashara pale na zile mitaro wameweka takataka na watu wanaishi pale, umbu ziko pale. Unapata huyu mama anakaa pale na mtoto akiuza sukuma yake, umbu zinatoka pale zinauma huyu mtoto. Kesho yake ile faida alikuwa amepata kutoka kwa sukuma ameenda kutibu naye mtoto. So at the end of the day hakuna kitu anapata, maana pesa zinaishia kwa matibabu. Tunaweza kuwasaidia kwa njia gani? Hiyo mtaro ifunguliwe, hiyo mtakataka iwe inaenda. Na jambo lile pia ninaamini, nimefanya kazi katika wizara ya afya miaka yangu yote. Mahali unafanyia kazi ndio panastahili, hiyo ndio ofisi yako, unastahili kuiweka safi. Kwa hivyo ni njia moja, ujue vile utawazungumzia, hiyo njia iwe ni safi, hiyo mitaro iwe ni safi, ndio mara kwa mara wasiwe na matatizo ya kupeleka watoto hospitalini. Asante.
Nauliza hivi, kuna wale child headed family ambao hawana both parents, ambao wazazi wao waliaga, na hao watoto hatujui watasaidikaje na bursary. Juu tukiangalia hao watoto kama hii ya juzi hawangekuja kung'ang'ana hapa na wazazi. Kwa hivyo tunaomba kansala, wakati hizi bursary zinakuja, unafaa kuwa umechunguza, umepewa majina za hao watoto ambao ni child ended family.
Hii yangu nilikuwa nauliza bursary zilikuja za tuseme primary na secondary, lakini unaona vijana wengi pia kuna wale walikuwa wanaweza taka kwenda driving, kitu kama kompyuta, hizo bursary zao nayo itakuwaje?
Naitwa Pauline. Ningependa kuuliza mheshimiwa, tunakuanga na watu wenye wanaombanga kwa barabara, wanakaa kwa barabara kuanzia asubuhi, mtu anaomba do ndio apate at least ya kulisha familia yake. Watu kaa utawasaidiaje?
Tulikuwa tumepatiana proposal vijana wakuwa wanatumia uwanja za public primary schools, hizi ziko hapa, sababu hakuna uwanja Ngei.
Asante.
Sasa sijui mheshimiwa amefikisha hiyo proposal wapi.
Sasa mi nilikuwa nauliza hivi, kuna kitu moja mwongelee drug abuse jo. Enyewe vijana wetu wamelost, wasee wengi wameingia kwa drugs. Na mi naweza shukuru coach Woman alikuwa hapa lakini ametoka. Kenya mnaweza msupport, amesaidia mavijana jo. Amechukua mavijana wengi, tunapiga ball pale, angalau tusifanye hizi vitu mingi zenye watu wanadu. Kweli? Juu wenyewe idle minded jo, mnaweza ingia kwa vitu mob, drug abuse, mnajipata wengine wanaiba. Sasa mimi nilikuwa na request kaa yenyewe mnaweza mpiga tu support. Atusaidie hivyo venye anaendelea kusaidia mavijana, aendelee kusaidia tu hivyo.
Wacha niende kwa point number 1 ambao Pastor Elisha ambaye ni kiongozi na mheshimu ameuliza mambo ya drainages. Kitu ya kwanza mimi nilisema siwezi chaguliwa na maskini niende kule sahani moja na matajiri. Nilisema siondoi mtu yoyote kwa barabara, lakini lazima tuweke barabara zikuwe safi. Wale vijana wako hapa, mnajua uongozi wa vijana umeanza kuonekana wakati nimeingia, kwa sababu nimeanza kuinua vijana na uongozi. For the first time unaweza pata kuna youth leader Ngei mwenye amemekiwa na Dan. Unaweza pata kuna leaders katika vijiji wa vijana ambao wanajulikana kwa community ambayo wamemekiwa na Dan. Na hiyo ilikuwa ni njia moja ya tukue na structure ya kufanya kazi. Kuna wakati nilikuwa na mkutano wa DO. Nilisema hivi, niliambia wanabiashara wenye kwa barabara, mambo ni mawili. Siwezi wa protect nikose kuondoa kwa barabara na nirudi ni wa protect kukaa pahali pachafu. It's either mambo ni mawili. Either watengeneze pahali wanafanyia kazi, ama mimi mwenyewe nipee vijana kazi. Na pahali Bwana Pastor Elisha, pale imefika ni kupea vijana kazi. Na kiongozi wa vijana Mose akiwa pale, nimekuwa na meeting na yeye siku mbili tatu mfululizo concerning this issue. Kuna structure yenye tumetengeneza na yeye akiwa juu kama youth leader wa Ngei, ako na deputies wanne ambao ni kabila tofauti. Na kutoka hiyo hao deputies wanne kuna structure ya leaders katika kila area ambapo naweza waname kwa sababu mimi ni vijana na wajua nimekaa nao, siwezi uliza jina. Unaelewa? Kuna representation katika kila area. Kuna kijana mwenye ni macho ya youth leader, na youth leader ndio macho yangu katika mashinani. Na nikifanya hiyo zoning ilikuwa ni tuanze kusafisha hizi mitaro. Kama ni vijana wa Likef huko ya juu, kuna ule kijana ako in charge mwenye ana report kwa Mose, na Mose ako na 4 deputies wenye ambaye anafaa kuwa na mkutano nao kupanga venye hao vijana wanafanya kazi. Ukija barabara ya chini ya Ngei 2B, kuna ule kijana yuko pale in charge, yule ambaye atarecruit vijana 10 wa kuosha hiyo mtaro pande hiyo. Ukija barabara ya Mbuthia utapata kuna ule kijana ako in charge hapo hapo ambaye atarecruit vijana wa kufanya kazi hapo. Ukija hii barabara utapata kuna yule ako in charge. Ukienda barabara ya Trigger utapata kuna mwenye ako in charge. So utapata kila barabara pali watu wetu wanafanyia biashara kuna structure ambao itafanya kazi ile ambapo niliambia Mose by next week haifai kupita kabla hiyo kazi ijaanza. Madoya kuna mwenye yuko, Juja House kuna mwenye yuko, Metameta kuna mwenye yuko. Unaelewa? Nikisema hivyo ni kumaanisha kwa sababu kila area iko kwa akili yangu na najua representation. Na mimi nilisema hivi, wenye wanafanya kazi kwa barabara lazima tukubaliane ya kwamba watakuwa wanalipa nini kiinua mgongo yao vijana ndio wapate pesa ya kununua sabuni na pesa ya kununua polythene papers. Mambo ya kubeba sisi wenyewe already yule warrior ambaye alipewa hiyo contract, mimi nilimwambia mambo ni mawili, napata garbage Ngei, naandika barua na kutoa. Mkitembea Ngei hampati garbage.